Kimezodoni mtoto mdogo.
Kama kawa.
Jana EPL kulikuwa na michezo. Ilikuwa ni nani na nani anacheza?
Jana kuna game nyingi sana. Jana wanetu wa klabu ya Chelsea walikuwa darajani. Kabla ya mchezo mashabiki wa klabu hiyo wanamkataa mmiliki wa timu kwa sasa. Yaani watu ambao wanaimiliki timu kwa sasa walikuwa wanawakataa, wanaona kama wanawaibia kiingilio hivi. Unajua Chelsea ndio timu ambayo imefanya usajili mkubwa sana, lakini mwisho wa siku mashabiki wao ni kama wanaona kabisa sajili zenyewe kama hazijafanya kazi. Kwa hiyo jana kabla ya game walikuwa wameshika mabango kabisa, wanawakataa wamiliki wa sasa wa klabu hiyo wakimtaja bosi wa zamani kwamba bora alivyokuwepo mtu fulani, lakini mwisho wa siku wanadondoka uwanjani wapata ushindi wa bao 4-0 mbele ya watakatifu Soton.
Southampton. Mwenendo wa Southampton haufurahishi, lolote linaweza likatokea. Yetu ni macho.
Lakini game nyingine Brighton Hove Albion ilipata ushindi wa bao 2-1 mbele ya Bournemouth, na kuna game nyingine ya Crystal Palace ilimpiga jana Aston Villa bao 4-1. Yaani Aston Villa kataka kumpiga Chelsea afu jana kapotea na yeye. Lakini pia ukienda mbali zaidi Wolves alipoteza pia bao 2-1 mbele ya Fulham. Kwa kuna kazi kwenye kombe la mfalme pale nchini Hispania. Kuna game moja ya kinyama ilikuwa inapigwa jana FC Barcelona na Atletico Madrid. Diego Simeone sasa hivi kweli kucheza na Barcelona ni ngumu, lakini wao pia ni kama timu ya maajabu. Kwa sababu jana walianza wao kuongoza. Kuna muda scoreboard ikawa inasomeka Barcelona 4, Atletico Madrid 2, lakini dakika 90 ngoma inasoma 4-4. Hiyo ni mechi ya mkondo wa kwanza. Na Diego Simeone ndo ameanza ile crucial wiki ambayo ni ngumu sana kwenye mechi zake 10 mfululizo zitakuwa si za kitoto. Hiyo ilikuwa ni nusu finali ya kwanza jana. Leo hii pia kuna nusu finali ya pili, kuna kombe la mfalme, kwa sababu leo hii wanetu wa Real Madrid wapo ugenini pale kuna kodimba la Anoeta saa 4, itakuwa ni saa 5:30 wanacheza na Real Sociedad. Game hii itakuwa on nusu finali ya pili kunako kombe la mfalme pale nchini Hispania. Lakini pale nchini England pia ligi inaendelea. Ligi inaendelea, lakini pia ligi ikiwa inaendelea watu wapo busy na kombe la mfalme, ndivyo ambapo pia ligi ya soka pale nchini England nako pia show zake zinaendelea. Leo hii City ana kazi mbele ya Spurs. Na wanasema saa hizi watu wanajipigia. Kwa hiyo leo hii kwa mara nyingine kwa ugenini saa 4:30. Brentford Nyuki ana kazi mbele ya Everton, United mbele ya Ipswich Town, Nottingham Forest mbele ya Arsenal, Majogoo Jiji klabu ya Liverpool mbele ya Newcastle United. Game ya kwanza ilimalizika sare ya bao 3-3. Kwa hiyo Majogoo Jiji kwenye mechi zile tatu ambazo mimi niliwapa, ya kwanza ilitoa sare, ya pili wakashinda, leo hii wana mechi na Newcastle.
Na leo anapoteza.
Kwa pweza.
Shika maneno yangu haya.
Sawa.
City anashinda, Arsenal anashinda, United anashinda, Everton anatoa sare.
Au ni mkeka wa asubuhi?
Mapema tuchukue, itakusaidia.
Ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi mwaka 2024-25 kunako mzunguko wa 22 unaanza leo saa 8 kamili mchana kunako dimba la Tanzanite kwa Raha Fountain Gate yupo nyumbani mbele ya Wajelajela Tanzania Prisons. Saa 10:15 kunako dimba la CCM Liti pale Singida Singidani, Singida Black Stars anasomeka mwenyeji wa klabu ya Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo. Na saa 1 kamili jioni kunako dimba la Kaitaba Kagera Sugar anacheza na KMC wana Kino Boys. Huo mzunguko wa 22 wa ligi ya soka Tanzania bara. Yanga asubuhi wameondoka kuelekea jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo wao wa kesho. Lakini pia Simba wataondoka kesho jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Arusha kwa ajili ya mchezo wao siku ya Jumamosi mbele ya Coastal Union.
Tunawatakia kila laheri wale wote ambao timu zao leo zipo kwenye ratiba ya michezo ya NBC Premier League.
Lakini pia Jumamosi tunaelekea kwenye uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Wanging'ombe.
Jumamosi itakuwa
Wangidifa.
Okay.
Na jana kamati ya uchaguzi imetangaza ile listi ya mwisho mara baada ya mapingamizi. Na kwenye eneo la nafasi za wagombea, eneo la nafasi ya mwenyekiti, licha ya watu kwamba wamekata rufaa kuna huku mgombea amebaki mmoja, Bwana Bakari Azizi. Lakini pia nafasi ya mjumbe mkutano mkuu.
Kaka umeenda haraka, twende taratibu. Kwenye nafasi
ya mwenyekiti mgombea Abubakari Azizi.
Peke yake.
Watu wamekata rufaa.
Watu walikata rufaa, watu waliweka mapingamizi, lakini amebaki mtu mmoja. Kwa hiyo hiyo Jumamosi hiyo. Nafasi ya mjumbe mkutano mkuu kuna Anza We Mgeni na Lusungu Mdumbe.
Okay.
Na kampeni zinaanza leo tarehe 26 hadi tarehe 28.
Okay.
Lakini pia mwenyekiti wa uchaguzi anawakumbusha wagombea kufanya kampeni ambazo si za kuchafuana.
Za kistaarabu kabisa.
Kwa hiyo ni chama cha mpira wilaya ya Wanging'ombe Wangidifa itakuwa uchaguzini siku ya tarehe 1.
Okay.
Kwa hiyo utakuwepo?
Umesema Jumamosi. Jumamosi nipo mjini.
Hilo nitalifuatilia sana.